Siku moja tuko kwenye mji mmoja unaitwa Busan kule South Korea. Busan kuna East Sea ambayo Wajapani pamoja na wa South Korea wanabishana. Wa South Korea wanataka itwe East Sea, Wajapani wanataka itwe Japan Sea, lakini Mkorea hakubali, hakubali hata dakika moja. Ni kama sisi tunavyotuona. Hiyo bahari inaitwa bahari ya Hindi, ya Hindi. Ya Hindi iko Dar es Salaam. Itakuwaje ya Hindi? Indian Sea, India. Yaani hapo Oysterbay pale ni India. Unanielewa eh? Kwa hiyo Mkorea hakubali ile bahari inayotenga Korea ya Kusini pamoja na Japan. Mjapani kwa sababu alimtawala Mkorea akaita Japan Sea. Mkorea anasema hamna kitu kama hicho. Kwenye ramani za Kijapani imeandikwa Japan Sea. Kwenye ramani ya Kikorea imeandikwa East Sea. Hakubali. Kwa sababu anajua ina maana yake kwamba wewe bahari iko hapo, itwe ya Hindi. Ya India. Una akili kweli? Mpaka uanze kugundua, hivi kweli. Hivi kweli eh? Hivi kweli. Lazima uamke. Lakini kwa kawaida ya Afrika wanagundua thamani ya kitu kikiondoka. Na ndio maana ukiwa na mtu karibu, mnaongea sana, unamuona sana, unazungumza naye sana, unamjali sana, huyo ndio mtu atakuwa wa kwanza kukimbia. Kwa sababu kwa mjibu wake yeye anaona wewe ni cheap. Bei yako ni ya chini kwa sababu unapatikana sana. Ndio unamjali, na ndio maana mtu unayemjali sana, unakuwa naye sana, unazungumza naye sana, umekula au hujala, mara akuzimie simu, mara hapatikani, mara haongei, hebu kata na wewe uone. Hata kama unaumia, hata kama unaumia na wewe amua tu katika jina la Yesu Kristo nakata. Unampenda lakini unajifanya kana kwamba unaumia, lakini principle ya economist, ukitaka bei ipande, create scarcity. Umenisikia? Ukitaka bei ipande, create scarcity. Scarcity una create vipi? Unapunguza supply ili demand iongezeke. The lower the supply, the higher the price. Unaacha kupatikana. Utasikia, mbona unanifanyia hivyo? Sasa itakuwaje? Unanifanyia hivyo, inakuwaje? Unanifanyia hivyo. Ume create scarcity. Sasa Waafrika wote hawana ule uwezo wa kuona kitu ndani ya mtu. Mimi hata kama mtu ni adui yangu, nina uwezo wa kuona kitu ndani. Namwangalia hivi, huyu simpendi, ila huyu ana kitu huyu. Yale makapi yako naachana naye. Unamhukumu mtu na vitu vichache vidogo alivyo navyo, kwa sababu mabaya kila mtu anayo. Sasa watu wa dunia hii wanaacha uzuri, wanatafuta kabaya kadogo, wanakachokonoa kale, alafu wanakanyanyua, alafu wanakapulizia kanakuwa kama baluni, alafu wanasema mwe huyu hapa. And this is the reason we don't prepare best scientists. We don't produce best scientists. Hatuzalishi wana mitindo wazuri kwa sababu ya ule wivu. The sky is too large for two butterflies to collide. Anga liko kubwa sana vipepeo wawili kugongana. Mungu ana kila kitu kwa ajili ya kila mtu. Narudia tena. Mungu ana kila kitu kwa ajili ya kila mtu. Hebu sema eh. Sasa ulipotoka mbinguni, mbinguni wanakujua wewe tajiri wa Msasani. Ndivyo mitaa yote ya mbinguni wanajua hivyo. Na mtu akienda mbinguni akiuliza jina lako hawakujui. Wanasema ni yule dada tajiri. Lakini wewe hapa duniani umesukumwa. Kuna watu kwa njia ya uchawi au kwa njia ya wivu au kwa njia ya kufitina wamekusukuma mpaka kwenye kona fulani.
Umebanwa mpaka kwenye kona fulani, hapo umeishia form 2, hapo huna wazazi, hapo huna baba, baba hata hakutaki kukuona, kaka zako ndio hata usiseme, kazi ndio unasingiziwa mambo ya ajabu. Umebana kwenye kona mpaka upo unaona sasa nitakufa, hufi. Hayo ni Mungu ameyaruhusu tu, ameyaruhusu, anataka kutengenezea tabia ya kuhurumia watu, ili atakapokuvusha hapo, ukiwaona watu kwenye hali hiyo usijivune kwamba mimi ndio naweza, na wewe na uwezo wa kuwasaidia. Mungu anaruhusu tu, anakutengenezea tabia itakayokufaa siku zijazo. Anajua kwa aina yako wewe akikubariki sana hutaendelea na Yesu. Kwa kule mbinguni wanakujua mtu wa namna fulani, na ulishushwa mbinguni kuja duniani kwa ajili ya kazi fulani. Kila mtu, kwa sababu ulianzia mbinguni kama nilivyokuonyesha. Sasa hivi wanashuka piu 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 piu, wanakuja 385,000 wanazaliwa watoto kila baada ya saa moja. 385,000 kwa mwaka wanazaliwa watoto milioni 140. Sasa hivi wanashuka tu piu piu, kila mtu ana kusudi na hawabanani, kila mtu ana kazi na hawafanani. Hata kama ukiwakusanya wote kwa pamoja, ukiangalia fingerprint wako tofauti, wamedesigniwa, hakuna mbaya kati yao. Kila mtu ni mzuri wa aina yake.